Nywele zimeinuka. Kasichana, hey. Nani aliwatch hiyo video kwanza ya Aslay? Nani aliwatch hey. Niliangalia nikasema mbona watu wanashinda wakishinda wakisema marriage haziwork. Zitawork aje? Kama hizo mili ndio watu wanaingia nazo kwa ndoa, mwanaume anaenjoy nini? Nothing. Hakuna. Msichana amegongwa style ndended ndended, hata akitembea unasikia hewa inaingia. Kwani amjihurumii? Unapigwa aje style zingine, unatembea unasikia hewa inaingia ndani. Hmm? Style zingine hata mtu mwenye amekuoa, mnanisikia, mwanaume mwenye anakuvali na amekuoa hawezi kubali kukupiga kila siku. Anapiga bibi yake mara mbili per week, lakini style zote guza pale, swaddling, spell the coconut. Kama mtu hajakuoa style ni missionary peke yake, ati unaingia kwa ndoa na mtoto mtu tumetembeza, unastukianga kameangukia jamaa wa bishop, ndio unasikia harusi imekula 4 million na mtu amepigwa style tena. Niliwaambia before muoane, muende kwa Ngaina, peleka mtu kwa Ngaina uone mileage. Kuna watu hata breaks za mkonjo hawana. Kamtu kamekuja sleepover kamesusu mara kama that overnight, kamesusu mara kama that, na si ati kako na bola ama ugonjwa. Breaks hakuna, kamepigwa style deadly deadly, breaks hakuna. Nikiwaambia mnakasirika, hiyo ni body shaming wapi? Na ni ukweli, simfanye research. Mtu amekuja sleepover, hana mtoto, hana mimba, si mgonjwa, anasusu mara kama that. Breaks hakuna, akawezi kaa na mkonjo kwa sababu kamezoea style deadly deadly. Nimekaa nikicreate awareness, naambia wasichana wadogo muache kutembeza. The moment umekubali kijana, mumepiga na yeye mechi, mumepiga na yeye mechi, munaingia kwa ndoa kufanya nini? Amekukula style zote. Ati alianza kunicheat mwezi ya kwanza. Toka kwa hiyo, haiwezi work. Haiwezi work. How are you? Direct from night shift. Ah, night shift watu wanapiga mechi bado. Pita. Nilisikia kuna wenye wanabeba mpaka bikleza. Asubuhi mtu anaingia kwake kiparangoto. Ni nywele ya kichwa tu imebaki. Night shift watu wanapiganga mechi na confidence. Peter, he, nawajua tu. Niko na experience ya kila kitu, mimi mtu hawezi niambia kitu. I know everything. Guest. Acha tusikie. Sitaki kelele. Night shift watu wanapiga mechi kama kitu ingine. Lazima uchome. Ai, moshiri, si ni ukweli? Mtu amebeba anje bikireza na asubuhi amekuja bila nywele zote, amenyolewa kiparangoto karibu wanyoe eyebrows. We kamtu kamekuja night, kametoka night shift. Unanikalianga vizuri na baby face. Mi niko na baby face venye mi ni mnono. Kwa nyumba hakuna kioo. Oh, ah. Kwani watu huonya hawana na kioo? Kwani kazini kuna kioo? We wacha. Thank you Adan for the follow. Ati kwa nyumba hakuna kioo. Watu wanapiganga mechi night shift. Ile kitu mzuri ni unapea mtu wako protection na unamkumbusha, babe, usikule huyo secretary, usikule huyo dem calling, kwa sababu kwa kampuni kama mtu kamoja kakihara, ujue mnahara nyote. Kwanza mtu ameenda attachment, amepewa kaswende mara tatu attachment. Ukiajiriwa kwa hiyo kampuni tatu na ni attachment, hawatumii protection. EK guys, unagonjesha mpaka CEO wa kampuni. Kaswende mtu mmoja akipata, mnajikuna nyote. Niliwaambia hivyo, si mliona kampuni ikifungwa juu watu waponye kaswende kwanza. I think MD aliogopa hata yeye kugojeshwa. Hata mcomment. Nimeanza kufeel kusikia usingizi.
Hatujafika hata 5K. Hebu mnitumie tu gift. Thank you for the support. Na mwende YouTube munifollow. Guys, na mfollow my gifters. Mnaona John, mumfollow hapo. Namba iko hapo Steve. By the way, Steve uliniambililia. Unaona hapo kwa bio? Tuma. Hiyo namba iko na 99. Steve, namba iko hapo kwa bio. Nikiitaja hapa nabaniwa account. Kuna wenye hawaulizangu lakini mimi nitaulizwa tu. Juzi karibu nibaniwe account. Nili kwambililia nini? Ulisema unani gift nikirudi saa 5. Guys, thank you. Steve, nataka kulala. Mark, namba iko hapo, alafu uniforwardie kwa WhatsApp. Usiniforwardie kwa message sababu hiyo namba sina, uniforwardie kwa WhatsApp. Hey, kwani wewe ulipewa na nani? Kupewa nini? Unamaanisha? Steve, sijakuelewa. Steve, hebu tuchati WhatsApp. Mi nataka kulala, hata watu wamelala. Mi siwezi, body count yangu iko moja, unataka kuniharisha. Steve, wacha nilale. Guys, thank you very much for the support. Tuonane kesho. Kesho nitakuwa naingia mchana yote. Workplace kwenye nakuanga kuna kuanga na kelele, naingianga bado nikiwauzia hoodie. Alafu nirudi saa 5 ya usiku. We Steve, ni text kwa WhatsApp. Na umeniambia namba ya M-Pesa unatuma, uniforwardie kwa WhatsApp.